Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baba yetu, mlezi wetu, kiongozi wa Ihya zote, Sheikh Ahmad Ibn Saidi Ibn Khalfani atala Allahu baqaak, mwalimu wetu, mzee wetu, lakini mimi shekhe wangu, mjumbe wa baraza la ulama na imamu wa kudumu wa msikiti wa Manyema, Sheikh Hamid Ibn Sheikh Masudi Khatibu wa Jongo, mkwe wangu mstaafu mwenye mkoa wake Sheikh Walid Ibn Sheikh Alhadi Umari Kawambwa, kaka yangu kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, mwalimu muandamizi wa Ihya Sheikh Ramadhani Kitogo. Kipata nafasi ukitembelea tembelea, kuna watu hawakujui kwamba uliwahi kusomesha Ihya, lakini kakuchomoa Sheikh Jongo kakupeleka kule kwenye ukadhi. Basi siache mbachao wa msala upitao. Nimeamrishwa bila shaka na kaka yangu mzee wa Kisiju Sheikh Katundu niseme, na nimemsikia Changwaru akisema dakika ni 7-7. Niseme katika hauli mimi ya babu yangu, wengine baba yenu. Kwa jana nilisema mmoja katika walimu zangu Sheikh Taha Suleiman Bane kasomeshwa na Sheikh Hamisi, mwalimu wangu, babu yangu, rafiki yangu, mjanja wa mjini, ndo mtu wa kwanza kunipandisha membari za mjini akinitoa Maputo. Sheikh Hamid Masudi Khatibu Jongo, membari ya kwanza mjini kubwa ni Manyema, alinipandisha ukisha tena wengine wakanitoa, lakini asisti ya kwanza ni Sheikh Jongo, alhamdulillah. Sheikh Jongo ni mwanafunzi wa Sheikh Hamis Ibn Said Ibn Khalfani, pia mwalimu wangu. Kwa hiyo mwalimu wa mwalimu wangu, babu yangu, nimeambiwa niseme, na niliwaambia akina Sheikh Katundu, mimi pia ni mwana Ihya, lakini si wa madarasa. Ikiwa Ihya ni mwenyewe Sheikh Hamisi, naweza nikajivuna nikasema bisanadil ali, na wengine wanaweza wakawa bisanadin nazil, kwa sababu ni Sheikh Hamis, Sheikh Hamid Muharram, Sheikh Taha, Sheikh Hamis, Sheikh Taha Muharram. Wao walipata sana kwa shekhe, mimi nimepata robo mstari kwa uvivu wangu, na wala si kwa maana ya kutojua kwao hawa wazee, uvivu wangu mimi. Mimi niseme neno moja, hii ni hauli. Hauli wenyewe masufi wanasema zimegawanyika sehemu mbili, kuna haulu dawamin wa haulu zamanin. Kuna hauli ya muda wote, ya kila siku, yani ukiona jambo fulani ni hauli hiyo. Alafu kuna hauli ya muda maalumu, ile ya kila mwaka. Wakasema haulu dawamin ni haulu halin wa tibain, na haulu zamanin ni haulu dhukra wa duain. Haulu zamanin ni ile hauli ya hali na kufuata, kwamba huyu anafuata nyayo za baba yake, anafuata nyayo za shekhe wake. Hii ni haulu dawamin, kwa maana haulu halin wa tibain. Shekhe alikuwa akipenda watu, na wewe ukarithi hiyo tabia ya kupenda watu.
Shekhe alikuwa anapenda kusomesha na wewe ukarithi tabia hiyo ya kusomesha. Shekhe alikuwa si mbaguzi na wewe ukarithi hali hiyo ya kutokuwa mbaguzi. Upo katika hauli ya shekhe wako, na watu wakikuona wanasema yule pale ndivyo alivyokuwa baba yake, vile alivyo ndivyo alivyokuwa shekhe wake. Haulu halin watibain. Hauli ya zamani ni haulu dhukra, wengine wakasema dhikra wa duain. Tunakumbuka maisha yake sambamba na kumuombea. Alikuwaje, wasiomjua wamjue, alafu pia tumuombee. Hilo la kumjua sina uwezo wa kulieleza, na siwalaumu wazee wangu akina Shekhe Jongo, hamkunipa historia kubwa na mimi nikatamba kumueleza shekhe, lakini niridhike. Nilisema mwaka mmoja wakati nipo Al-Furqani nasomesha, leo nimekumbuka na mtu mmoja mwaka 98 nafundisha Al-Furqani Buguruni. Shekhe aliniambia uje nyumbani asubuhi, kuna safari tuende. Shekhe Jongo huyu hapa. Nikatoka nyumbani kwangu Azimio nikaenda nyumbani kwake Mango. Wakati huo hamna bodaboda wala daladala. Tulichanja mbuga kwa miguu mpaka Ihya. Mwaka nakumbuka wanamaliza kina Ustadhi Ali Abbasi. Kanambia uje umuone mmoja katika mashehe zangu umpe mkono. Huko kashasema, na niliwahi kumkumbusha Ustadhi Ali Abbasi mpaka maneno aliyoyasema siku ile, maudhui yake mwaka wanamaliza na wenzie. Nilimjua kwa hivyo Sheikh Hamisi bin Said bin Khalfani, kwa shekhe kunikutanisha na kumuona mambo yake, lakini zile hali zake zilikuwa bado zipo katika kichwa changu, kwa sababu moja katika hadhara alizokuwa akifika ni hadhara ya Sheikh Uthman bin Abi Bakri Mtulia, wakati ni hadhara kweli. Na shekhe alikuwa anakuja anapaki gari yake barazani kwetu. Sijui niliwahi kumuona mara mbili au mara tatu kavaa koti, safari zote taratibu, hataki fatiha, hataki mawaidha, hataki chochote, yeye anasikiliza tu. Narudia niliyosema mwaka jana, mimi nipo katika haulu dawami, ambayo ni haulu halin wa tibai. Kwa wale kaka zangu, wanafunzi wenzangu, tumuige shekhe, basi tutakuwa tumefanya hauli ya kila siku. Kila siku tutakuwa tunafanya hauli. Lile likaonekana lipo kwa shekhe fulani, lipo kwa shekhe fulani katika maustadhi tuliotoka katika mikono ya shekhe au mikono ya mikono ya watoto wa shekhe waliosomeshwa, tumuige shekhe humo. Shekhe alikuwa akipewa, hakuwa akipapania. Ndivyo nilivyomjua. Shekhe alikuwa akipewa, hakuwa akipapania. Ni jambo la fedheha kusikika kijana alilelewa na Sheikh Hamisi anafanya vurugu kutaka msikiti awe imamu. Fa aina tadhhabun? Elimu ni zaidi ya manukato. Elimu ni zaidi ya manukato. Kama unayo elimu ni sumaku, itawavuta watu, watakutaka tu. Tufanye kazi ya kusomesha aliyoifanya shekhe wetu, mzee wetu, baba yetu, babu yetu. Basi hayo mengine tumwachie Allah, atayaleta. Mimi nachukua mfano mdogo, huyu rafiki yangu huyu jamaa, mimi namuweza sana Sheikh Walidi, mimi namuweza sana huyu jamaa. Alikuwa hataki vyeo hadharani, hata nikikaa na jamani, mambo yao, niombeni dua mie, niombeni dua mie, lakini kwa sababu anasomesha na maarifa anayo, Mungu kamletea mikononi, na mie ninajua kakataa zaidi ya mara tatu, lakini kwa sababu kapewa ndio kimefika hicho. Hakupambana na mtu. Sheikh Hamisi Ibn Said bin Khalfani Qad aflaha man zakkaha. Silaha yake kwa jicho langu mimi dogo ilikuwa alitengeneza nafsi yake. Shekhe alikuwa ni mwana wa chuoni mwenye kusomesha, lakini alikuwa ni mfadhili wa wasomeshaji. Sisi tunajisikiaje? Hatutamani kufika hapo? Tusomeshe alafu tuwe wafadhili wa wale wanaosomesha kutoka mfukoni mwake shekhe. Sikwambii leo kuna watu wana maarifa makubwa na vipaji vya kusomesha, hawasomeshi kabisa. Kabla ya kujadili ufadhili, kwanza muda wa kusomesha hana. Njaa shekhe, sijui niseme kitu hadui, sijui kulikoni maradhi. Mtu anapoamka asubuhi ana buku mbili, umwambie kaa somesha, asiende kutafuta hela, ya subhana, ngumu. Lakini huyu mzee kasomesha na akaandaa vituo hivi vya kusomesha. Haya ndiyo mambo ambayo sisi tunataka tuyaangalie, na sisi tunafikaje? Aliwezaje sisi tushindwe? Mimi kwa akili yangu na uwezo wangu mdogo, labda shekhe ndo anayemfahamu, mimi naamini kwa sababu alitengeneza nafsi kwanza. Alitazama nafsi yake wapi inakwenda, hakuthamini biashara alizokuwa akizifanya, akamweka mmoja katika vijana wake, kaka yangu Sheikh Totoji yule pale, kaka akiuza hivyo 2 by 2, 2 by 2, mara wanasoma 2 by 2, lakini shekhe pesa ya 2 by 2 ndio iliyotengeneza watoto kina Sheikh Katundu. Hata wakikataa walikula wakashiba wakapata watoto. Wewe mtoto wa Sheikh Hamisi, mjukuu wa Sheikh Hamisi, mwanafunzi wa Sheikh Hamisi, unataka kurithi nini katika hayo? Mwisho wa maneno yangu. Mwisho wa maneno yangu. Nimemsikia hapa rafiki yangu na jirani yangu mstaafu Sheikh Uthman bin Khamisi, kastafu kuwa jirani yangu, siku hizi kaenda kule. Asiyekujua hawezi kukuthamini. Wanafunzi, utanisame nitatumia lugha hii, wanafunzi wakubwa kwa wadogo wa Sheikh Hamisi, Mtume Muhammad alipata kusema, hakika Mwenyezi Mungu huwanyanyua baadhi ya watu kupitia hiki kitabu cha Qur'ani na huwaporomosha baadhi ya watu kupitia hiki kitabu cha hiyo maana, sikutaka kusema Kiarabu, falsafa ya hadithi. Ukimsikia mwana wa chuoni kapikwa na Qur'ani, shekhe tafsiri yake kapikwa na nini? Qur'ani. Kama Qur'ani inaweza ikamnyanyua mtu na ikamporomosha, tafsiri yake shekhe wako anaweza ikawa sababu ya wewe kuporomoka. Shekhe wako inaweza ikawa sababu ya wewe kupanda. Nilitoa mfano, nilimwambia mmoja katika wapwa zangu wananitazama, nilimwambia hivi, mfano tunachangisha kwa ajili ya hauli ya shekhe, na Sheikh Hassan Buteta mwanangu kasoma hadithi ya Mtume, na yeye ni katika vijukuu vya Shekhe Hamisi bin Saidi, kwamba Imamu Tirmidhi na Imamu Nasai katika kitabu Ahkami Tamanni al-Mauti cha Muhammad Abdul Wahabi amekoti maneno ya Mtume, ittaqullaha fi ikhwanikum min ahli al-quburi fa inna a'malakum. Sheikh Marudhui, wakati unachangisha hauli ya shekhe wako Sheikh Hamisi, kumbe unachota hela nyingine unaenda kununua ugali ule na watoto wako. Shekhe anafikishiwa, mwanafunzi wako anakutapeli huyu, anaongopea hauli, kumbe anaenda kula. Nimewaambia tuchukue tahadhari, tunaweza tukaharibikiwa, tunawacheka watu na kuwasimanga walevi, sisi tutaanguka pabaya. Kwa hiyo nakuombeni, tujue Sheikh Hamisi ni mwanachuoni mkubwa sana, kafanya kazi kubwa sana. Siamini Tanzania kuna mkoa hakuna mwanafunzi wa Sheikh Hamisi. Mimi hilo siamini kwamba eti kuna mkoa Tanzania hakuna mwanafunzi wa Sheikh Hamisi, bali kila mkoa kuna zaidi ya watano. Tarajio letu na macho yetu, Sheikh Hamisi ni walii katika mawalii wa Allah. Kama hivyo ndivyo Wanafunzi jitoleeni kwa shekhe wenu, hamumjui lakini Allah atakujulisheni jambo la shekhe wenu. Kuna wanafunzi mnakimbia, wallahi mtaharibikiwa, wa antum la tashurun. Wewe unapambana kwenye dua ya shekhe wako kwa kiasi gani? Unaguswa kwa kiasi gani? Unaumia kwa kiasi gani? Huu upande wa kwanza wanafunzi, mtanuia radhi babangu Sheikh Ahmad na familia pia. Hizi ni nasabu mbili. Aya 21 aliyoisoma Sheikh Buteta, walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum wama alatnahum wama alitnahum, zote qiraa mule wanaingia na familia. Mleni yule kijana, mimi kaka yangu kwenu kijana Sheikh Ramadhani Katundu na timu yake. Huu radi usife. Kuna watu watamsahau shekhe. Wallahi, kama inafika wakati kuna watu waliwahi kuwa ni walimu, wamesomeshwa na shekhe wakawa walimu, halafu toka zianze hauli hawana mpango wala hawashtushwi. Hao wanaokuja sasa hivi ndio balaa zaidi, kwa sababu khairul quruni karni thumma thumma thumma, uko mbele tena kama tuila nazi lishaisha. Tamsahau. Na kuombeni tumshike shekhe aendelee kutajwa waliyu min awliya illa, nasi dhana zetu njema kwa haiwezekani kama Sheikh Hamisi hakuwa wali kwa kazi hii, basi na mawali wenyewe wameisha. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa